Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho huyu jamaa anaitwa Tembo TZ. Huyu bwana ni moja kati ya mashabiki kindakindaki kweli kweli wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana Tembo bwana amezungumza vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba ni issue fulani hivi ambazo zinaonyesha kwamba huyu jamaa yeye ni shabiki wa Harmonize kindakindaki kutokana na vitu au action ambazo amezichukua. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akafanya hivi, maana hapo awali huyu jamaa alichoraga tattoo ambayo inafanana kabisa na tattoo ya Harmonize. Umeona? Huyu jamaa yeye alichoraga tattoo ile ya kichwa cha tembo mgongoni kwake. Kama unafahamu, moja kati ya tattoo maarufu kabisa za msanii Harmonize ni ile ya mgongoni ambayo ni tattoo moja kubwa sana. Ndio maana nikawa nimeshawahi kuzungumzia kwenye issue ya tattoo hapa Bongo. Harmonize ndiye msanii ambaye anaongoza kwa tattoo, kwa sababu Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa ambaye ni maarufu hapa Tanzania ambaye amechora tattoo nyingi mwilini mwake. Lakini pia vile vile Harmonize ndiye msanii mwenye tattoo kubwa kuliko wasanii wote kutokana na ile tattoo ya kichwa cha tembo mgongoni kwake. Lakini pia vile vile Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa hapa Tanzania kuchora tattoo usoni. Umeona? Huyu jamaa amechafua tattoo usoni, miguuni, yani almost kila sehemu. Sasa tukiachana na hayo yote, ile tattoo ya Harmonize ya mgongoni bwana ndio hiyo ambayo huyu jamaa ambaye anaitwa Official Tembo Wana amejichora pia na yeye mgongoni kwake. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya tattoo ambazo watu wengi sana walizikubali sana, au watu wengi sana hii ni moja kati ya tattoo ambazo zilimfanya huyu jamaa afahamike kwamba ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize. Umeona, yani hiyo tattoo ambayo ameichora Harmonize, tattoo ambayo ameichora huyu Official Tembo One mgongoni mwake ambayo inafanana kabisa na ile ya Konde Boy. So baada ya kuchora tattoo hiyo bwana, ni kwamba huyu jamaa akawa karibu sana na Harmonize. Harmonize akawa anamfuatilia, akamfollow, na hata kuna siku alimkaribisha mpaka nyumbani kwake pale Salasala. So huyu jamaa alishawahi ku hang out na Harmonize pale nyumbani kwake, kitu ambacho kimetuonyesha kwamba okay, Harmonize yuko karibu na huyu jamaa na anajali movement au support ambayo anaipata kutoka kwa huyu Tembo One. Sasa hivi karibuni bwana Tembo One huyu amekuja amechora tattoo nyingine tena, ambayo hii tattoo bwana imezua mjadala mzito kwelikweli huko mitandaoni, na yeye mwenyewe pia ameamua i address kuhusiana na kitu ambacho kimetokea. Huyu jamaa bwana ameamua achore kifuani sasa katika upande wa ziwa lake la kulia bwana, ameamua achore sura kabisa ya Harmonize, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kumzungumzia. Kuna watu wamemzungumzia positively, kama vile kukubali kitu ambacho amekifanya, yani kama vile wameappreciate au amependezwa na support au ile appreciation ambayo huyu Tembo One anaionyesha kwa Harmonize. Kuna wengine wamemsema vibaya, yani kwa kumkandia kwamba inakuwaje bwana unamchora, unamkubali mwana kiasi hicho mpaka unajichora tattoo ya sura yake. Maana ulichora tattoo ya tembo kama mnyama mgongoni, lakini this time around ni kama vile umevuka mipaka na kuchora tattoo ya sura kabisa ya Harmonize. So Tembo amewajibu bwana kupitia kurasa wake wa Instagram. Amewajibu, ametoa majibu kuhusiana na hiyo issue, kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa. Maana this time around bwana mambo kidogo yamekuwa tofauti, kwa sababu hapo awali ilikuwa tu ni story za watu mwanzoni hakupata negative comment kama hizi, lakini this time around bwana negative comment zimekuwa ni nyingi mno, mpaka yeye mwenyewe pia ameamua i address hiyo situation. Tuko naye hapa Tembo One, hebu msikilize.
Kuna maneno mengi yanaongea. Oh, Tembo umechora tattoo ya Harmonize. Yaani kuna maneno fulani ya kishenzi tu ambayo yanazidi kuongeleka mtandaoni. Oh, dogo sijui nini na nini. Dogo umechora tattoo ya Harmonize sijui nini. Dogo umeenda kutafuta hela. Dogo fanya hivi. Kwa wazee kwa niambie kitu kimoja. Babangu ana hela mzee. Unaelewa? Familia yangu ina hela ambayo asubuhi tunakula, mchana tunakula, jioni tunakula. Hiyo tu. Umeelewa eh? Muona mjengo nyuma yako? Nipo kwenye hekalu la mzee Tembo mwenyewe. Umeelewa? Lote ile hekalu, lote ile nyuma yako. Na huko mbele huko, ukivuka tu ng'ambo kwenye majani kwa kule kuna nyumba.
Naona eh? So Tembo bwana ameamua wajibu watu ambao walikuwa wanamdisi huko mitandaoni Kuhusiana na issue ya yeye kujichora tattoo ya Harmonize. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba Tembo bwana amejichora tattoo ya Harmonize kama vile anataka awe karibu na Harmonize, aanze apewe hela na Harmonize au Harmonize amsupport kivyovyote vile. Sasa yeye ndo amewajibu hivyo kwamba yeye wala hakuwa na haja yoyote ile ya hela ya Harmonize, amechora tu kama vile kuonyesha kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize, yani ni mtu ambaye anamkubali na sio kwamba eti labda alikuwa anataka chochote kutoka kwa Konde Boy. So ameonyesha pia mjengo wa babake kwamba amedai kwamba yeye familia na babake wako vizuri katika mambo ya kiuchumi bwana, wako vizuri, wana pesa tu fresh. Kwa hiyo yeye kuchora tattoo ya Harmonize haimaanishi kwamba alikuwa na mpango wa kuwa karibu na Harmonize, labda Harmonize amsupport kivyo vyote vile. Bwana, hicho ndo kitu ambacho jamaa amekizungumza. Sasa comment hapa zimejitokeza kadhaa. Kuna mtu hapa amesema, kwa mtu hapa anaitwa Big Tembo amesema kwamba rich kids. Kuna mtu hapa amesema kwamba okay, tumekubali, tumeona. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, huyu Tembo bwana, hebu hiyo iwe tagi yetu. Oya mzee, nyumbani kwenu mna hela, mtu akikuzingua tunamwambia nyumbani kwetu kuna hela. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba haya sawa, tumekubali big boss. Kuna mtu amesema bwana bosi, wanahisi wewe ni mtu wa mchezo mchezo, waambie. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unaona? Hicho ndo kitu ambacho Tembo, huyu jamaa anaitwa Tembo One huko mitandaoni, official Tembo One, ambaye ni shabiki kindakindaki yani wa Harmonize. Yani huyu jamaa ni umwambii kitu kabisa kuhusiana na mtu mzima Konde Boy, au vipi bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekifanya. Lakini pia vile vile ni kwamba tumepita katika page ya Tembo, tumekuta sio kwamba kutokana na hayo maneno ya watu kumsema sema nini huko mitandaoni, ukadhania kwamba labda anaweza yakawa yamemdiscourage au yamemdisappoint akapunguza ile support ambayo anampatia Harmonize. Hapana, huyu jamaa yani anazidi kumsupport Harmonize to the maximum, na tumepita katika page yake tumekuta akiwa amewaposti, anaendelea kuposti kazi za Harmonize, anaendelea kusupport kazi za Harmonize na vitu vingine kama hivyo. Yani mambo yako vile vile tu kama ilivyokuwepo hapo awali. Of course na Harmonize mwenyewe pia amemfollow huyu mwamba kwa sababu Harmonize mwenyewe anafahamu na anatambua support au love ambayo huyu jamaa anaionyesha kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau unaweza, ukiwa kama tunataka tukuulize swali tu hapa kwamba wewe pia ukiwa kama shabiki unaweza ukachora tattoo ya sura ya mtu ambaye unamkubali, yani kama msanii hivi unaweza ukachora tattoo ya sura ya msanii ambaye unamkubali. Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tunataka tuwe tunasoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile kuhusiana na unaweza pia kuweka maoni yako kuhusiana na show na support ambayo anaionyesha Tembo kwa Harmonize mpaka anafikia hatua hiyo ya kujichora tattoo ya sura ya Harmonize mwilini mwake. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.